Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tupo na moja ya shuhuda ambao wameshuhudia tukio zima ambalo lilitokea hapa kwa Dr. Riziki, na tuko naye hapa atazungumza story mbili tatu kuhusiana na alichokiona. Lakini pia huyu dada ni Mkenya, ametokea Kenya, amekuja Tanzania, pia aliwahi kuishi Saudi Arabia. Na kwenye moja na mbili story ambazo tulipiga alizungumzia kuhusiana na hili. Anadai kuwa kule Saudi Arabia alishuhudia mateso mengi, lakini yeye mwenyewe anadai alipitia mateso mengi sana yaliyopelekea baadhi ya watu ambao alikuwa nao karibu wengine kufa na kuwekwa kwenye mafriji kwa mujibu wa maneno yake. Tuko naye hapa na tutasikia story kuhusiana na hayo mateso ambayo anadai yeye aliyapata huko nchini Saudi Arabia, lakini pia tutazungumza naye kuhusiana na swala zima la vitu ambavyo aliviona hapa kwa Dr. Riziki. Huyu hapa
Kwa majina ni Jane Wanjira kutoka Kenya, ambao eneo linaitwa Gurfani. Mimi ambao nilipokuja huku nilikuwa mgonjwa, nilipokuja kufuata matibabu kutoka Kenya kwa Dr. Marera. Ambao siku ya leo usiku kuna ambao jambo lilitokea usiku. Mimi kabla niamke nilisikia paka analia. Ambao vile paka alikuwa analia, mimi nikajiuliza nini? Kuamka ndio nipata wenzangu wanakimbia, nikawafuata mpaka nje. Kuwafuata mpaka nje ndio tulipata ile kitu iko pale. Venye tulipata mimi mwenyewe nilistuka kwa moyo wangu na nikakosa usingizi, nikaanza kujiuliza hizi vitu zinaweza kuwa zimetoka Kenya zimenifuata. Sababu huyu babu na huyu Dr. Riziki wanatibu kabila ina ya mauchawi ambao mwenyewe umetiliwa mwilini kwako ndio ambao wanaweza kukutoa. Mimi ni mmoja wa hiyo shida kutoka Kenya, ambao kule Kenya hatuna madaktari wa kutoa, lakini wachawi wapo kule Kenya wengi sana tena zaidi. Sasa wakati nilifika hapa nilipokewa vizuri, niko na wiki ya pili tangu niingie hapa, hii wiki ya pili. Nama ambao niliona ile kitu mimi nilistuka kwa moyo wangu, nikaanza kujiuliza mawazo, imo inakuwa nini inaendelea? Mimi mwenyewe nikachanganyikiwa. Mimi mwenyewe nikakuwa sina amani ndani yangu. Ambao mimi nilikuwa nakishuhudia watu wakisema asubuhi, yule si kuku, yule ni mtu. Mimi nilikuwa nangojea daktari mwenyewe Riziki anje. Yule nimuone mtu, nimuone mtu mwenyewe akiwa amebadilika.
akiwa anabadilika,
Sababu ile kitu mimi nasikianga tu, si kama drama, kama video, siwezi kuelewa niseme ni kama nini. Sana sana mimi huona hivi tuko kwenye YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, lakini sijaishuhudia. Lakini siku ya leo mimi mwenyewe nikashuhudia kwa macho yangu ambao kilipotendeka. Kenye kilinistua zaidi sana ni ile kitu kiko pale, ile kioo ndio ilinistua ile. Tena mimi mwenyewe nikashindwa, huyu kuku akai kama kuku haeleweki. Mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuishi uoga. Wenyewe wanasema ule kuku akatoka Kenya. Mimi nikaanza kuiuzi kwa moyo wangu uoga. Ndio mmoja wetu akatokea akasema wale kuku mpaka hapa Tanzania wapo wengi sana, lakini ule si kuku. Babu mwenyewe akashuhudia ule si kuku, ule ni farasi ambao wanatumia na wale wachawi kuingia huku kwake, lakini hawakuweza kufanikiwa kuja kukifanya ambao walikuwa wanataka kukifanya, hawakufanikiwa hata kidogo. Daktari naye mwenyewe kukuja akasema yule si kuku. Yule daktari ambao wenyewe kutoa hizo mavitu akasema ile si kuku. Ile suhudio lake yule alikuwa ametumwa kwa mchawi. Yule nguvu zake zikaishia pale, ndio ambao akaweza kuanguka hapo. Hiyo kitu mimi nimehisi kusema, hata sasa nilikuwa nasema nitaenda kuambia Wakenya, hii kitu mtaiona kwa TV mseme ati hii ni kitu ni si kitu ya kawaida. Mimi ile tokeo nilikuwa na mimi mwenyewe nikashuhudia, ambao kitu sijaishuhudia kwa maisha yangu. Nimeishuhudia mji wa Tanzania life.
bila chenga, umeiona,
Mimi nimeiona kila kitu. Tanzania nimeshuhudia nikiwa Mkenya. Mimi nimesaliwa pale Kirinyaga. Ndio maana yake hii nimeishuhudia.
shangaa hivi.
Hii nimeshangaa mimi mwenyewe.
Hujawahi kuamini kwa Kenya hakuna mambo kama haya.
Mambo kama haya Kenya hamna. Kuna wachawi, kuna wale wachawi. Lakini mimi sijaishuhudia kumuona hivi live ama kuona kitu kama hii kwa live. Sijaishuhudia. Mimi mara yangu ya kwanza kushuhudia hii maneno.
Sawa. Una lipi la kwanza nataka kujua ulivyokuja hapa kupata huduma, huduma unaioneje?
Huduma ya Dr. Riziki iko sawa. Ukipelekana na ile matibabu yake anakuagisha, sababu hapa niseme kama ni kama tu kule kwetu Kenya, Ambao mwenyewe unaweza kuwa mgonjwa uende hospitalini ulashwe. Uambie unaanza matibabu na daktari. Hivyo unaanza matibabu na daktari asubuhi anakuja nakupa dawa saa 7 na jioni. Hivyo ndivyo hapa kwa Riziki tulivyo. Asubuhi sisi wenyewe tuna ile tiba tunafuatilia. Saa 7 hivyo hivyo na jioni hivyo hivyo tukiwa hapa.
Sawa. Wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini na maendeleo yako yakoje?
Maendeleo yangu ilikuwa makubwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa Saudi Arabia. Nikijua Dr. Riziki nilimjua kutoka na mtandao. Mimi niliingia kwenye mtandao wa YouTube nikampata. Kumpata mimi mwenyewe nikamsikiza kwa siku 3 kwa ile mtandao. Siku ya 4 mwenyewe nikampigia simu live, nikampigia na video call, tukaweza kuzungumza nikiwa pale Saudi. Nilikuwa na matatizo ya kadhaa wa kadhaa. Nikamuelekesha matatizo zangu, nataka kurudi kwetu lakini Mwarabu anakataa na mimi. Na bado yeye Mwarabu alikuwa ananitesa sababu alikuwa ananipa hela zangu. Mimi mwenyewe akaniambia nijipige picha yangu nikiwa mzima nimtumie. Nikafanya hivyo na nikaweza kumtumia. Kuweza kumtumia pale niliweza kukaa muda wa wiki 3 tu nikakuwa nimesafirishwa kwetu Kenya. Pale si kutoka ati vile mtu anatokanga we nikiwa mfanyikazi nikaambia toka uende. Ilibidi mimi mwenyewe nitoke pale niende nitafute mahali kuna polisi wa kule Saudi Arabia ndio waweze kunirudisha kwetu. Kuna watu wengi wanakataliwa lakini mimi sikukataliwa. Pale waniweka muda wa siku 7, siku ya 8 nilikuwa nimesafiri kwetu Kenya. Nimesafiri pale Kenya nikakuwa mimi mwenyewe sijui vizuri, sina hela, sina nini, sina nini kwa ile hali nilikuwa nayo. Hii juzi, hii mwezi juzi mimi ya Januari hii mwaka na tunayo. Mimi mwenyewe pale nikapigia Dr. Riziki nikamwambia mashida zangu venye sipo, akaniambia tafuta hela uje hata kama una pesa. Tafuta fare tu yenyewe kutoka Kenya kufika hapa, kwingine tutakushughulikia. Mimi nikaingia hapa Tanzania, nikapata Dr. Riziki, nikapokewa vizuri kwa matibabu, hata kama mimi mwenyewe sikuwa na hela. Siwezi kusema ati saizi mimi Dr. Riziki nimemlipa chochote. Usaidizi wake tu mwenyewe ananisaidia.
Na haujalipa chochote?
Sijamlipa chochote.
Na tangu hapo ulipofika mpaka sasa hivi kuna mabadiliko yote ambayo unayaona, unahisi kwenye mwili wako
Ninaye kubwa sana.
tofauti na ulivyo
Tofauti na hivyo nikuja hapa, niko na mabadiliko.
Sawa. Mimi kuna kitu kimoja natamani kukijua. Umesema we ulikuwa Saudi Arabia unafanya kazi. Sawa. Watu wanasimulia sana kwamba Saudi Arabia kuna mateso, kuna moja mbili tatu. Nataka wewe utuambie kitu. Ni mateso gani yapo huko Saudi Arabia?
Saudi Arabia kuna matatizo mengi sana ambayo yuko pale. Saudi Arabia kuna matatizo mengi ambayo yuko pale. Tunauliwa. Kitaka kusudia mimi mwenyewe kwa simu yangu, nina sauti ambayo unaweza ichukua, na kuna picha ya mama mmoja alikuwa ametiwa kwenye fridge pale Saudi Arabia. Mfanyikazi mwenzangu Mkenya, wale watu tunaita kiboi kule nje. Naliweza kufanya kazi kwa ile mboma. Kule ule mtoto mdogo akaja, yule mtoto anapenda kuongea sana. Kaja kama amekimbia kwa ule mdada, akamwambia mdada, wale Waarabu ukisikia Mwarabu akikwambia hadha same same free free hashward, huyo ni mtu mweusi kama wewe, ashauliwa na mamangu na babangu akatiwa kwenye fridge kwa ile freezer. Mtu ule mwanamke Mkenya akawa haelewi chochote kenye Mwarabu kenye yule mtoto anamwambia. Yule mwenzake alikuwa ingia pale akamzimulia, "Jo, mfuate mtoto msikize venye anasema." Mtoto akaenda akazima CCTV na akaenda pale kwa freezer akaifunua, akaanza kutoa zile kuku. Chini yake kulikuwa kumeganda mtu. Alikuwa ameuliwa na ule Mwarabu. Hiyo kitu nikisudia mimi mwenyewe pale Saudi Arabia.
uliona kwa macho yako,
Hata sasa hivi ukitaka hiyo picha ninaye.
na unazo video kwenye simu?
Hiyo ni kama ile mnaanza toka kwenye mtandao mnasabasa, ninaye sasa hivi ukitaka. Hata huyo mama anaonekana mwenye alikuwa ameganda kwenye fridge yako. Hiyo ninaye.
Sawa sawa.
Kwa wewe hapo ni magumu gani ambayo uliwahi kuyapitia Saudi Arabia?
Mimi Saudi Arabia nzaipitia sababu pale mimi sikwenda direct kwa mtu kwa nyumba, nilienda pale nikaenda na ofisi ya Kenya. Pale kuna mateso ambao wewe mwenyewe unaweza patana na mwarafu mbaya kwenye chakula, mwingine akupige. Wewe ukipeleka malalamiko yako pale kwa ofisi, hamna mtu yoyote anakusikiza malalamiko yako. Unapata yule mwenye mtu ambao unaenda kupa malalamiko yako, yeye mwenyewe anaenda kukupiga pia. Kwa hiyo mimi kama naweza omba Mbengo TV, kama mnaweza saidia wale watu wako Saudi Arabia wanalia wao warudi kwao. Sijui kuna Watanzania, kuna watu kwa kabila nyingi tuko pale. Wao wanaweza pata msaada warudi kwao. Pale kuna mateso. Tena kuna kuuliwa.
Hiyo kitu nimekishuhudia sababu pale kuna mama mmoja alikuwa mwenyewe mtoto wa Mwarabu akaanguka kwenye swimming pool akafa. Yule mama Mwarabu hakutaka kujua ile iji itaki kujua wewe mambo umeingia pale makosa yako ni gani. Anataka kujua wewe mwenyewe umekosewa mwenye ile iji. Anafuata hiyo. Lakini wewe kama umeingia pale kifo unapatana nayo tayari. Mule mtoto wa Mwarabu ustahili kumpiga, unafaa wewe kumpembeleza hata akupige. Wewe mwenyewe ukibakwa na Mwarabu, bibi yake ajua anakuua.
Yaani umebakwa na bado anakuua.
Sababu ndio hiyo. Unabakwa na yeye mwenyewe Mwarabu anakuua. Na anakuwa sababu hii ile ukienda pale ubakwa na Mwarabu uende wewe mwenyewe kusema, upimo vipimo za daktari zitoe ile ushuhuda wewe mwenyewe ushabakwa. Ule Mwarabu ile iji namhukumia kumuua. Ndio maana yeye anakuua mbele ya ile kesi hajafika kwenye mahakama.
Okay, sawa. Wewe ulishawahi kushuhudia mtu ambaye unakaa naye hapo ndani akampiga mtu, ama wewe mwenyewe ulishawahi kupigwa na Mwarabu ambaye alikuwa anamfanyia kazi?
Ndio.
Na ndio sababu ya hilo jicho ambalo naliona hapa ama?
Hii ni venye mimi mwenyewe sasa hii jicho mimi mwenyewe ni kuzaliwa.
Okay.
Ikakuwa ina shida, ikakuwa imetibiwa, hata ukiangalia hapa juu utaona mahali imekatwa.
Yes, na sawa, nilihisi ni moja kati ya vitu ambavyo ulivipata kule.
Sawa. Uliishi muda gani Saudi Arabia?
Mwaka mmoja.
Uliishi?
Mwaka mmoja.
Okay.
Sawa. Una kipi cha kuwaambia Watanzania, Wakenya na wote ambao wanaitazama video hii?
Ninacho ambao kia kusema, mi kwanza ya mwanzo ningeomba serikali ya kwetu Kenya na hapa Tanzania, ambao mkisikia malalamisho ya wote mtu wako Saudi Arabia analia nisaidieni nirudi nyumbani. Naomba tu serikali tu, hata kama si serikali, kwa msaada tu yote mtu ako naye, atoe mtu yule pale amrudishe kwao, kwa ile nchi ambao wametoka. Sababu pale kama wewe ni mgonjwa, Mwarabu ajui mtu mgonjwa. Tena yeye saa zile umeenda pale kama una miezi 4 umegonjekea pale. Mwarabu pia ukimwambia unataka kurudi nyumbani wewe mgonjwa, anakwambia ile hela ambayo ilitumika kununuliwa kutoka Kenya mpaka kwake, unahifadhi wewe mwenyewe uregeshe ile hela. Na wewe mwenyewe ambao hauna. Sasa unapata pale uwezi ukatoka, hata kama ni mgonjwa vipi uwezi ukatoka pale Saudi Arabia urudi kwenyu. Inakuwa ni ngumu sana. Hata wewe mwenyewe ukifa, wengine tunafichwa, tunatupwa mahali kunaitwa Jangwani. Pale Saudi Arabia kuna mahali kunaitwa Jangwani. Wewe mwenyewe ukienda utupe hiyo Jangwani, jua ya Saudi Arabia ni kali sana. Tena kule kuna joto. Kule unakauka. Unapata wewe mwenyewe unakaukia huko. Sasa watu wako watahisi kusema kuna dada mmoja alienda Saudi Arabia atarudi, na utarudi sababu wewe mwenyewe ushauri unakada kutupwa. Tena kuna kuku mwingine iko mbaya sana kwa Saudi Arabia kupitia wanaume wako Saudi Arabia. Kama we mwenyewe Mwarabu mwanamke anataka mwanaume Mkenya, bwana yake akuje ajue yeye mwenyewe we mshafanya hiyo kitendo na mke wake. We mwanaume kuna hukumu na kuna mtu unawapelekewa, mimi sasa mshuhudia kumuona. Unaenda wewe mwenyewe unaambiwa, unafungwa kitambaa keusi macho. Unapewa simu uongee na watu wako mara ya mwisho. Tena kuna ile panga inafanywa hivi tu inakukata kwenye zingo. Basi
Ina maana unachinjwa.
unachinjwa.
Na ulishawahi kushuhudia?
Hiyo kitu nimeshuhudia.
Sawa. Ni moment gani ngumu ambayo hautakuja kuisahau ambayo ulikutana nayo Saudi Arabia?
Ile magumu sana nipatana nayo pale Saudi Arabia, sitakuja kusahau. Hamna kitu baya kama wewe mwenyewe unafanya kazi na unyimwe chakula. Wewe bado ni mgonjwa, unasikia ni mgonjwa kabisa, mwili inauma. Na wewe ukanyanyuka mahali ulipoenda ukafanya ile kazi. Ye mwenyewe huyo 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 Mwarabu anakuambia amka ukafanye kazi, na usipofanya mwenyewe anakupiga. Tena nimeshuhudia mwenzangu alitoka kutoka ngorofa ya 4 huko juu akamtupa baka chini. Sababu hiyo alikuwa Mrwanda. Alitupwa chini ni Mwarabu sababu yeye mwanamke kwenda pale ndani Mwarabu alimpaka akapata mimba. Ile mimba aliyoipata mwanamke akakuja kujua huyu mtu ana mimba. Sababu pale unakaa miaka 2 kama umenunuliwa. Hiyo miaka 2 ambayo ikiondoka ndio unakubaliwa kurudi kwenyu nyumbani. Sasa huyu mwanamke kabla miaka 2 isha akaonekana kabisa kabisa ako na mimba. Ule alitoka kutoka juu akamtupa chini.
Na serikali ya kule haijafanya kitu chochote.
Hamna kitu nafanyanga serikali ya Saudi Arabia, hamna kitu naweza fanya. Sababu ile nje unasema si ndio tunaenda kuwasumbua.
Washauri wa wasichana wenzio, wavulana pia, wanawake ambao wanatamani kufanya kazi nje ya nchi ambazo wao wamezaliwa.
Mimi naweza ambia mtu hivi, unajua bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, sababu hawa watu hatuwezi sisi wote tukafanana. Bahati yako si yangu. Hivyo kitu nakisuhudia, fanyeni kazi, sababu siwezi kuambia mtu asifanye kazi. Sababu ukiongea wengine wanasema wewe mwenyewe unasikia mtu anasema wewe mwenyewe ushaenda, ushafanikiwa, ndio maana mimi hutaki niende nikafanikiwe. Lakini wengi baada ya kufanikiwa ni fifo. Wengi wetu hata tukienda saizi pale Saudi Arabia kwa kukosa mili ya Wakenya, mimi mwenyewe najua haiwezi kukosa kitu 50 na kitu pale kwa mochari. Tunaomba serikali ya Kenya usaidizi, hatupati. Kuna wengine wanaona pale Saudi Arabia mnafungiwa kwenye ofisi. Hamna chakula, hamna maji. Hamna sabuni, hamna chochote. Mnaishi kwa mtandao kuomba msaada, msaada, serikali saidia, hamna kusaidia. Juzi ile ofisi nilienda nayo tuli strike wakati nilikuwa huko tukatoka nje. Baadaye serikali kuja kutuokoa sisi waturudishe kwetu, walikuja wakaturudisha huko ndani na wakatufungia.
Kwenye hiyo hiyo sela ambayo mlikuwa.
Hiyo hiyo serikali ya Saudi Arabia.
Okay. Asante.
Nashukuru.